They put the game here. We don't complain. We fight. We get the result. Normally the FIFA break starts on Monday. You can put the cup game on Sunday. But okay, we don't complain. We will try to qualify for the final. We'll do everything in our power. And this requires a different mindset, a different mentality to be able to compete for both titles that are remaining. And that's what we'll do. We'll fight right up until the end.
We saw you change the approach in second half, bringing in Abdulrazak Hamza and change to back five. What was the issue? What did you see?
Yeah, you play Fabrice Ngoma 11.5 kilometers in the match against Berkane. Mpanzu close to 12 kilometers in the match against Berkane. Mpanzu close to 12 kilometers. Mukwala the same. It's not normal that you can produce the same intensity for 90 minutes. So it was just about managing the game. We changed the structure. It was about resting with the ball, trying to slow the game down. The game was playing at a high pace that we wanted to play, and was important for us not to. It was important for us to play the pace of the second half the way we wanted it, because we knew what we can do, we knew what we can exert, and of course the subs, change of formation, and this is what we need at this stage of the season, to be flexible, to play in different formations, to play in different pressing structures, different build-up structures, and well done to the players for adapting, and this is what is going to be required. Every match is a must-win, every match is a final, and it requires different ways for us to play, and a huge compliment to the players again for adapting and managing the game to get the 3 points today.
Mawili tumeuliza. Tomorrow you'll be traveling to Manyara and you don't have time to rest. What will fans expect from you?
No, no. Yeah, we need our fans to come out and support us in the semi-final match. I know they'll be there behind us because at this stage of the season, we need them to give us the energy. We need them to give us the mentality. And if they come out and support us, we'll do our best to qualify for the final, because now our mindset changed to cup mode. The match today is finished. The match today will be completely different on Saturday. And that's what we'll be prepared for. But we need our fans behind us. A huge thank you to them for the support after the disappointment. But they're behind us and we feel the love. A huge thank you to them. And we need them on Saturday to push us over the line. Thank you, guys.
Tuko poa mzee?
Kama kawaida mwanetu sana tu.
Shwari. Nani kutokea wapi?
Naitwa Muhani Kikoko, Ikikoko Nitambwe, rais wa mashabiki wa Simba, rais wa kitaa, Kigoma da kwa miguu, mchezaji wa 12 asiolipwa mshahara na anaitumikia timu moja tu, Simba Sports Club, hauzi katika klabu yoyote ile hapa Tanzania. Mimi nimefurahi sana leo kwa matokeo na hapa niko tayari safarini kuanzia leo jioni na wafuata Singida huko Manyara kamalizane nao. Wazee wa Kigoma wamenituma nije nifanye kazi na kazi nimeimaliza. Tunalitaka kombe tarehe 15 waje wasiogope, tuwapelekee moto ndugu yangu.
Kama ilikuwa ngumu sana hii. Ilikuwa ngumu sana hii.
Kwa sababu leo tulikuwa tunacheza na timu mbili leo. Tulikuwa tunacheza timu mbili, tunacheza na Singida, tunacheza na Yanga, au sio? Kwa lazima tutoe jasho na damu kupata matokeo mbele ya Singida, na bado tutampelekea moto tena huko Manyara. Naomba na Simba wote tuungane. Rais wa kitaa niko na mimi huko Manyara, Kigoma da kwa miguu, pamoja sana. Unyama nakubali sana.
Bwana inakuwaje mzee?
Kama kawaida mzee Manyoya, nipo fulu kama unavyoona Manyoya ameng'aa kama kawaida, naitwa Popo aka mnyama Popo Manyoya.
Tuko vizuri. Tuanze kwa maji. Imekuwa ngumu sana 1-0 kwenye mchezo ambao ni kama mlikuwa na hangover hivi ya finali.
Ukiangalia mechi ni ngumu kweli kutokana na vijana wangu jinsi walivyofanya kazi kubwa kwenye finali ya Federation kule. Umeona eh? Kwa hiyo vijana wangu wamejitahidi popote hapo walipo tayari. Na waona kwanza nawapongeza sana kwa kujituma kwa sababu hawana muda. Watu wanapumzika siku mbili kwa mchezo, hautakiwi kupumzika siku mbili. Inatakiwa kupumzika zaidi hata wiki ndio zidi kufanyaje kupambana, lakini hapo walipo nawaomba sana, napenda kitu kimoja, wamejitahidi vya kutosha. Na washukuru, sina la kuambia zaidi tu tukusanye nguvu zingine hawa vijana tukawatumbue tena kule kule, tuingie finali, tukutane na mtu ambaye ananiogopa kwa sababu kuzuia mimi nisifanye mazoezi, wakaanza kusema sisi tunafanyaje, tunaogopa. Sasa tunataka mimi naenda kuingia, najua kabisa wao wanawapiga. Unaona sasa hivi wameshatoa shida pale, wataka kupigana na mashabiki, wameshindwa kupigana na wachezaji ndani ya uwanja, lakini tayari washabiki wamefanyaje, wanaanza kugombana kuleta ukorofi kwenye mashabiki. Sisi tunasemaje? Hatuna lugu hapo nani timu yangu. Mimi ninachotaka tukutane Manyara hapo, tunachukua tena kikombe.
Lakini kama leo ilikuwa ngumu, unafikiri Manyara itakuwaje?
Ndio kama ninavyokuambia, vijana wangu hawakuwa na muda wa kupumzika. Ila mimi ninachotaka wamejitahidi vya kutosha.
Kutupa goli moja na pointi 3 ni muhimu upande wetu. Hao watakao kuja ndio tutajuana nao tunafanya nini. Ila hapa nilipo sina la kuongea. Na washukuru sana vijana wangu, big up sana viongozi na Simba yote, saluti hii hapa. Sina la kusema ndugu yangu Omi.
Mmefuta machozi ya fainali.
Machozi ni kawaida, sio machozi ya fainali. Fainali tumehujumiwa. Tumedhulumiwa hivi hivi unaona. Hata wewe mwenyewe najua hichi kitu hakija kupendeza hata kama ni mwandishi wa habari.
Bwana poa mzee wangu.
Asante sana ndugu yangu.
Poa.